Ukisoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 11 utaona kwamba Mungu anaahidi kuchipusha chipukizi katika shina la Yese. Shina, kumbuka ni chini. Kwa hiyo kuna kitu kilishaikuota hapo, sasa kikakatika tuseme, au kimeondoka. Na aliyeota hapa ni Daudi. Daudi ndiye aliyefanikiwa sana, akasifiwa sana na Mungu, lakini Sulemani akaja kuharibu, ni kama alikata hivi. Sasa Mungu anaahidi tena kuja kuchipusha chipukizi katika ile shina la Yese, sio la Daudi, la Yese, manake chini la Yese. Sasa huu unabii ulikuja kutimia miaka 500 baadaye, ambapo ni Kristo mwenyewe alikuja kutoka katika shina hili. Sasa katika maisha yetu, unajua kuna familia zetu zipo kama shina, zimeharibiwa na baadhi ya ndugu zetu. Kuna ndugu zetu, kuna baraka za familia zilikuwepo. Kuna wazazi, familia ni nzuri sana, lakini akatokea mmoja akachafua familia, akaikata, ikarudi kabisa chini. Mungu ana uwezo wa kuchipusha tena chipukizi katika hili gogo lililokatwa hapa chini, ambapo kuna shina ambalo pengine mtu akiliangalia halina matumaini tena, lakini Mungu ana uwezo wa kuchipusha pale. Lakini pia kuna familia ambazo zilikuwa chini tangu mwanzo, zilikuwa hazina mwelekeo sana, zilikuwa inaonekana kama shina tu. Usishangae kuna siku Mungu anaweza akaja akachipusha chipukizi pale, likaipandisha ile familia ikaanza kuheshimika usivyofikiria. Kwa hiyo ndugu yangu, kama wewe ni mmoja wapo wa unayekata mti wa familia, unayechafua familia, inarudi chini, inakuwa tu kama mti ambao ulikuwa umeshaota afu ukakatwa kutokana na tabia yako, pengine uhuni, ukaleta tabia za wizi ambao haukuwepo kwenye familia, ukaanza kuleta tabia za ulevi ambao haukuwepo kwenye familia, ukachafua familia. Ilikuwa inaonekana ni watu smart, lakini wewe ukaja ukachafua familia. Jitahidi usiwe kama Sulemani, uwe kama Daudi, inyanyue familia ipande juu kabisa. Usiwe mmoja wapo kati ya watu ambao watakuja kuchafua baraka ya familia. Kama familia ilikuwa smart, endeleza usmart wa baba na mama, familia ibaki na sifa nzuri. Na wale ambao wako chini, msishangae mkiona mmoja amenyanyuka kati yenu, au Mungu akamnyanyua mmoja akaipendezesha familia ikawa nzuri sana. Na wale ambao mnaona Mungu amechipusha chipukizi katika familia ambayo ilikuwa chini, msilikate ili chipukizi, msiliangamize wala msikatae kujiunga nalo. Furahini, shukuruni, kwa sababu ndivyo Mungu alivyo. Yeye ana hulka ya kunyanyua chipukizi kutoka kwenye kitu kilichodharaulika. Kuna familia zilikuwa zinadharaulika, zilikuwa yani zinaonekana za chini, hata hazina hata nyumba, lakini Mungu akaja kuchipua mtoto mmoja kati yao, tip, chipukizi hilo likapanda pale. Familia sasa hivi inameremeta. Watu wameshindwa kusifu, wameishia kuwa na wivu. Usikubali kuwa mtu wa namna hiyo. Shukuru Mungu anaponyanyua mtu. Na wewe chipukizi uliyonyanyuliwa, tambua sifa njema. Mungu akimnyanyua mnyonge wake hataki ajivune. Kuwa mnyenyekevu.